Kama unajiuliza Davido alitolea wapi vazi hili? Yep, I got you covered. Vazi hili limetengenezwa na wabunifu wa mavazi wa Kitanzania Kelly Evara na Muonekano Style. Wengi tunamfahamu Kelly Evara kupitia mitindo yake ya kipekee hususan kwenye vintage space. Sasa ipo hivi, designer wa Davido Holandro ndo alikuwa akili kuu nyuma ya muonekano huu wa Davido. Holly amekuwa akimvalisha Davido kwenye matukio makubwa kama Grammy, jarida la Rolling Stone na mengineyo mengi. Hivyo Holly alivyofika Tanzania alikutana na Kelly Evara ambaye alikuwa akimfuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa pamoja wakaja na wazo ambalo watengeneze vazi litakalotoa heshima kwa Tanzania. Kumbuka yote haya yalifanyika Jumamosi, siku ambayo ndio ilikuwa siku ya tukio, so walikuwa na muda mchache sana. Inspiration ya vazi hili imetokana na vazi la kabila la Kimasai ambalo linapatikana Tanzania, Kenya, some part of Sudani East kiufupi. Hivyo basi Kelly Evara na Muonekano Style pamoja na Holandro walienda zao sokoni Kariakoo wakanunua kitambaa cha shuka la Kimasai pamoja na shati. Shuka la Kimasai likatengenezwa likawa kaptula, alafu shati likaongezewa nakshi nakshi ambazo ni nembo ya taifa kwa mbele na neno tano nyuma ya shati. Utajiuliza kwa nini tano? Kwa sababu onyesho hilo ni moja kati ya ziara ya Davido ya 5IVE ALIVE Tour ya mwaka 2026. Pongezi za dhati ziende kwa Kelly Evara, Muonekano Style na wote waliohusika kutengeneza vazi hili. Mimi naitwa Credo. Credit pia ziende kwa William Mkya.